Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saadi Mtambule ametembelea maduka kwenye masoko mbalimbali ikiwemo Makumbusho na Mwenge, akiwa ameongozana na maafisa wa TRA kwa lengo la kuhamasisha ulipaji wa kodi kwa hiari na kutoa elimu ya biashara, ambapo ameipongeza TRA kwa kufungua ofisi kwenye maeneo ya wafanyabiashara ili kuwapunguzia usumbufu wa kufunga ofisi zao kisa kuzifuata ofisi mbali kulipa kodi. Mtambule amesema TRA Kinondoni wameendelea na elimu ya kuhamasisha wafanyabiashara walipe kodi, na yeye ameamua kuhamasisha na kuongozana nao maafisa wa TRA ili kutoa elimu ya masuala mbalimbali ya ulipaji kodi na biashara, na kuwapongeza kwa kushusha huduma hadi mitaani, mfano Mwenge kuna ofisi ya TRA, Makumbusho na Kawe. Pia nikukumbushe tu ya kwamba katika kurahisisha ulipaji wa kodi kwa awamu nne na kusogeza huduma karibu na wafanyabiashara, TRA mkoa wa kikodi Kinondoni imefungua vituo vya kutolea huduma maeneo mbalimbali ikiwemo Makumbusho stendi, Mwenge stendi, Mbezi Mwisho, Kawe Mabibo Mwisho stendi na kadhalika. Mama mkumbusha mfanyabiashara ya kwamba mwisho wa kulipa kodi ya awamu ya nne na madeni ya nyuma ni Disemba 31 mwaka huu. Mimi ni Bakari Chijumba.
Leo pamoja na wiki yote hadi kuelekea tarehe 30 ya mwezi huu wa 12, wenzetu wa TRA mkoa wa Kikodi Kinondoni wanaendelea na operation mahususi kabisa ya kutoa elimu, ya kutoa hamasa na kuhamasisha wafanyabiashara wote waweze kulipa kodi mbalimbali, na makadirio mengi yalishafanywa tayari. Sasa na mimi nimepita hapa kuungana na wao kuhakikisha pia tunashiriki kwenye zoezi la kuhamasisha na kutoa elimu juu ya masuala mbalimbali ya biashara pamoja na masuala ya kodi. Na katika hilo niwapongeze sana meneja wetu wa mkoa wa Kikodi wa Kinondoni, dada yetu Husna pamoja na timu yake yote. Na kwa kweli tunaona wana jitihada kubwa za kuhamasisha na kutoa elimu juu ya masuala ya ulipaji wa kodi, na katika kurahisisha kwa mwaka huu wameshusha huduma hizi za kikodi hadi kwenye mitaa husika. Kwa mfano hapa tulipo maeneo ya Mwenge ambapo tumeona ofisi ya TRA imesogea kabisa karibu na wafanyabiashara, na ziko hapa kwenye ofisi, kwenye maduka ya wafanyabiashara. Kwa hiyo ni rahisi kabisa kwa sasa hivi kwa wafanyabiashara wa Makumbusho, ziko ofisi pale hapa Mwenge, lakini na maeneo mengine kama Kawe, ofisi hizi ziko maeneo husika ya wafanyabiashara. Na hizi ni jitihada ambazo wenzetu wa TRA mkoa wa Kikodi Kinondoni wanaendelea kuzifanya. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wafanyabiashara wote katika wilaya hii ya Kinondoni kuhakikisha wanatekeleza wajibu wao wa kulipa kodi, kwa sababu kodi ni kwa maendeleo yetu sote ya taifa. Na kwa kuwa tumebakiwa na siku chache kufika mwisho wa mwaka huu wa 2023 kwa maana ya tarehe 30, nitoe wito sana tutekeleze wajibu huu wa kisheria wa kuhakikisha tunakamilisha ulipaji wa kodi pasipo kusukwasukwa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwapongeza na kuwashukuru wale wote ambao wameshatoa kwa ridhaa yao, wameenda wamelipa kodi. Na hata hapa tumeona kwenye ofisi hii tayari kuna watu watatu wanne hivi kwa siku ya leo wamekuja hapa ofisi hii ambayo imesogezwa, wameweza kulipa kodi. Lakini washukuru pia na wafanyabiashara wote ambao wameonyesha utayari. Hii ni ofisi ya mtu, ni duka la mtu, lakini kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya utayari wa kusukuma maendeleo na kulipa kodi, wameruhusu duka lao pia liweze kutumika kama ofisi ndogo iliyoshuka kwa jamii kwa ajili ya kutoa huduma hizi za kikodi. Kwa hiyo niendelee kutoa wito sana, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan anatuhamasisha kwamba kila mmoja anapaswa tulipe kodi, na wale wenzetu wanaolipa kodi wahakikisha wanakusanya na kuziwasilisha TRA, na kufanya hivyo ndivyo serikali hii itakuwa na nguvu zaidi ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini na kuboresha huduma za kijamii kwa maeneo yetu. Kodi ni kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo kila mmoja tuhakikishe tunalipa kodi zetu kwa wakati pasipokuwa na usumbufu wowote, ili tujenge taifa letu.
Nashukuru kwanza, namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kutupa sapoti. Tumezunguka naye maduka mbalimbali katika kuhamasisha ulipaji wa kodi kwa awamu ya nne kwa wakati. Kwa hiyo nashukuru sana, lakini pili nawashukuru wafanyabiashara. Tumepita kuanzia Makumbusho mpaka tumefika hapa Mwenge, tumekuta baadhi wana utayari, wameanza kulipa kodi zao. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hilo. Sasa kwa nyie ambao mmebakia, huu ni msimu wa sikukuu, lakini una wajibu wa kulipa hiyo awamu ya nne ya mapato. Hivyo tunawasihi Tumewasogezea huduma karibu ili muweze kulipa kwa urahisi. Vile vituo vyetu vya zamani vipo na vinaendelea kutoa huduma, ila tumeleta huku mitaani huduma ili basi msisumbuke kutoka kwenye maduka yenu kuhangaika kuja kule kwenye ofisi zetu. Hivyo niendelee kuwapongeza wale wote ambao wanalipa kodi kwa hiari, lakini pia niendelee kuwasisitiza wale ambao bado muendelee kulipa.
Leo tumekuwa na ziara eneo letu la Makumbusho, na hapa tupo Mwenge, duka la El Shaddai. Sisi TRA tumesogeza huduma karibu kwa wateja wetu. Lengo letu tumewarahisishia wateja wetu waweze kulipa kodi bila kuhangaika kutembea mbali. Lakini pia katika ziara yetu hii tunahimiza pia matumizi sahihi ya EFD. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawasihi sana muendelee kutumia EFD machine kwa kutoa risiti. Ukiuza toa risiti, lakini pia ndugu zangu wananchi, ukinunua dai risiti.